Naitwa Assistant Inspector Amina Hoza na ni mkuu wa kitengo cha dawati la jinsia na watoto mkoa wa polisi Tarime Rorya. Leo ni siku ya mtoto wa Afrika ambapo kwa sisi tumeweza kujumuika na watoto, baadhi yao wakiwa ni wale ambao wametoka wako kwenye mazingira magumu, yani mtaani, ambapo tumeweza kukaa nao na kuwapa elimu ya kuhusiana na masuala mbalimbali hususan ya ukatili na kuweza kujua changamoto wanazokutana nao katika mazingira wanayoyaishi.
Halo. Yaani hapa na mpango nataka tuongee na wewe, sijui nakupataje. Nitakupata muda huu. Nipo, wewe njoo. Basi poa, twende.
Ukiangalia kwa asilimia kubwa watoto hawa wamekuwa wakiingia mtaani kutokana na kwamba mzazi anaenda kwenye utafutaji, hususan mwanamke anaacha mtoto nyumbani, anajilea.
Sawa, twende.
Matokeo mtoto anaona hali ni ngumu, anatoka na yeye kwenda kutafuta ili aweze kula.
Mama, ile issue nilokuambia yule bwana nimempata. Ndio huyu hapa, mnaweza kuongea naye.
Kwa hiyo asilimia kubwa wazazi tunaingia kwenye lawama ya kusababisha mmomonyoko wa maadili kwa vijana ambao tunawalea.
Safi. Endelea fresh, unaendelea.
Wito wangu kwa wazazi ni kwamba wawajibike kwenye malezi na makuzi ya watoto wao ili kuweza kuondoa au kupunguza kabisa ili kundi la watoto wa mitaani.
Sasa ile misha jioni hapa. Ah, ile misha yule binti. Binti wecha usiku njoo hapa.
Tunaelewana lakini watoto? Tuko tusifikie stage unasema mbona fulani anapendelewa mwalimu hivi na hivi. Nyumbani kwao inakuwaje? Natakiwa uangalie mwenzio anajihusishaje, tuisheni, kucommunicate na wenzie. Tunaelewana? Tunakuja kuna haki ya kushiriki na kushirikishwa. Sio kwamba eti kitu fulani natakiwa kukijua, unataka usubiri uende ukawaambia wenzio. Na kati wazazi wapo, walimu wapo, kuna kitu fulani kimekutokea, unasema ngoja nikamwambie mwenzangu, lakini mzazi yupo, baba yupo, mama yupo, hata mwalimu unaweza ukaenda ukamwambia, kwa sababu mwalimu kuna moja mbili tatu. Hiki kitu mbona sikielewi mwalimu, kinakuwaje? Tumeelewana? Hata nyumbani ukiona kuna utofauti unatakiwa umwambie mzazi, baba hivi na hivi kuna kuwaje, ili ushirikishwe. Tumeelewana watoto? Tumeelewana? Lakini tunakuja haki ya mwisho ni haki ya kutokubaguliwa. Mtoto hatakiwi kubaguliwa. Eti kisa kama hapa tulivyoona huyu kwao wana hela, huyu kwao hawana hela. Watoto wote ni sawa. Hatakiwi kubaguliwa eti kwamba huyu ni mlemavu, huyu ni nini. Haitakiwi iwe hivyo. Tumeelewana watoto? Asanteni.
Tuendelee kuipeleka jamii yetu na wale ambao hawajaipata leo waweze na wao kuipata. Asanteni sana. Mimi naitwa James Yunge, niko ofisi ya mkuu wa wilaya kwa niaba ya mkuu wa wilaya ya Tarime Kanali Michael Mangwela Mtenjele. Asanteni sana.
Mimi kama afisa maendeleo ya jamii na washauri watoto wanaofanyiwa ukatili na wazazi kwamba kwanza kabisa waache, kama wapo watoto wa wazazi ambao wanawafanyia watoto ukatili waache, lakini pia ni wajibu wa wazazi kuweza kukaa vizuri na watoto, kuwalea vizuri, kuwapa malezi bora na safi na kuwaelewesha kitu gani ambacho inatakiwa waweze kufanya.
Nataka ni hela yangu. Kwa naipataje? Bora basi hata wiki ijayo. Wiki ijayo. Na tena ilete sasa hivi nakusubiria hapo nje. Basi poa. Fanya haraka. Poa. Ameshaingia. Ameingia wiki ndio mwisho mwisho hata sielewi. Basi poa, mimi na haraka. Ngoja nikushikie tu.
Na pia kama yuko mtu yoyote katika jamii ambaye anaona kuna mtoto anafanyiwa vitendo vya ukatili, basi atoe taarifa mahali panapohusika ili tuweze kuchukua hatua mara moja.
Fanya haraka. Haya bana, asante. Haya basi poa.